Hello, habari. Kwa majina naitwa Jeni Godfrey, naishi mkoa wa Kilimanjaro, ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Ninapomaliza majukumu yangu ya kazi, huwa napenda kuangalia Mkoi TV. Ni channel nzuri inayofundisha, inaelimisha na inatuweka zaidi karibu na Mungu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asanteni sana, nawapenda. Bye.
Mkoi TV.
Majina naitwa Lily, natokea mkoa wa Kilimanjaro, nimezaliwa katika wilaya ya Same.
Sawa. Na hapa tulipo ni wapi?
Hapa tulipo tupo maeneo ya Tabata Kimanga. Historia yangu kaka kidogo inasikitisha na ina huzuni, kwa sababu hata nikitaka kuifikiria wakati mwingine unajikuta nalia kwa sababu huwa najuta. Nimezaliwa mwaka wa 91, nimesoma darasa la kwanza hadi la saba, la saba nimemaliza 2004, nimesoma sekondari, nimemaliza form 1 hadi form 4, nimemaliza 2008, Mungu akanijalia, nimeenda form 5 na 6 nimesoma mpaka 2012, ikafikia wakati natakiwa niende chuo. Kule chuoni, chuo kipo Iringa, Iringa mjini. Bali namshukuru Mungu, nilisoma vizuri, niliishi vizuri, nilikuwa na furaha, kwa sababu nilikuwa najitahidi kusoma kwa bidii, kwa sababu nilikuwa najua maisha yangu ya nyuma yalivyo. Kwetu mimi ndo mtoto wa kwanza, kutegemea na wadogo zangu wanne. Kwa wazazi wangu kiutamaduni ni kiuchumi, yani sio hawana kipato kikubwa sana, ni watu wa kawaida. Kwa hiyo hadi hapo waliponisomesha, waliponifikisha, huwa mimi namshukuru Mungu sababu huwa najitahidi nisome kwa bidii ili nije nikomboe maisha yangu na familia yangu kwa nyuma, nije niwasaidie. Wakati naingia pale chuoni, sisi tulikuwepo, ndo nimeingia, ilikuwa ni mwaka wa kwanza. Nimesoma pale, si unajua vyuoni kunakuwa kuna dada zetu, kaka zetu, watu wa mbalimbali waliotuzidi na umri. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma, sisi tulikuwepo first year. Tumesoma pale hivyo hivyo, akatokea kaka mmoja, yeye alikuwa yuko second year. Alipotokea vile akawa anaomba kampani yangu, anaomba niwe kama mdogo wake yuko pale chuoni. Mimi nikamwambia sawa, kwa sababu mimi nilijua nini ni urafiki wa kawaida. Sababu alisema anaomba niwe kama mdogo wake, ni kwenye masomo atanisaidia, kila nini atanisaidia. Kwa hiyo mimi niliona ni kitu cha kawaida. Tulienda vile nikawa nimemzoea kama kakaangu, mambo mengi tunafanya, tunashirikiana, tunakuwa na furaha. Yaani nilikuwa nimemzoea kupita maelezo. Tumeenda muda, imefikia siku akawa ameniita. Tukawa tumetoka nje ya chuo kutembea. Akawa ameniambia anahitaji kuongea na mimi. Mimi nikamwambia sawa. Ikabidi nimfuate, tukaenda kuongea. Akawa ananiambia anaomba nianze naye mahusiano, amenipenda, anataka niwe hapo baadaye nije kuwa mke wake. Lakini mimi kwa nilikuwa nimeshamzoea na nilikuwepo, yani mazingira ambayo nilikuwa nimeshajiwekea, nilikuwa nimejiwekea mazingira yeye ni kama ni kakaangu. Kwa hiyo mimi niliona kama ananitania. Ikabidi nimwambie acha utani, mambo haya na yale, tunajua tena mazingira ambayo tulikuwa tumeshazoeana. Tukaenda vile, tukaenda, ikafika sasa wakati anakuja na vile vishawishi. Kwa kweli vishawishi ni vingi. Anakuja na vishawishi vya kila aina. Alikuja yani na mbinu tofauti tofauti. Hadi mimi nikawa nimeshaona huyu mtu, mimi namfahamu, nimemzoea, ananijali. Kwa nini nisimkubalie? Nikaamua kuwa naye. Nikasahau na maisha yangu ya nyuma.
Yalivyokuwa, nikasahau nilitumwa nini chuoni, nikasahau nasoma kwa ajili ya nini. Nikajikuta na mimi kweli nimevutiwa kwa kuwa nilimuona ni mtu mkarimu.
Ni nini kilifuata?
Nikaamua kuwa naye na mahusiano, ila tukawa nikaambia kama unanipenda kweli tuweke ahadi, nitakuwa na wewe lakini hatutakutana kimwili mpaka nimalize kusoma. Kwa maana kwamba hatutoshiriki tendo la ndoa. Naye akaniambia sawa, kwa kuwa mimi nakupenda wewe ndio utakuja kuwa mke wangu, haina shida, ila mimi ninahitaji uwe karibu yangu, tuwe zaidi ya urafiki, ili nijue ninakuwa na malengo na wewe, unakuwa na mtu mwenye malengo na wewe. Mimi kwa yale maneno kweli nilimkubalia, nikamwambia tuweke ahadi, sawa, tukaweka ahadi. Nikamwambia sitaweza kukutana na wewe kimwili mpaka nikamaliza kusoma. Akaniambia haya. Imeenda hivi ile, imeenda. Sasa wakati mwingine unakuta mfano tumetoka mazingira ni hatarishi. Kwa kuna zile unaweza kukuta amekaa na kushika hivi na vile. Ukimwambia acha, bado muda haujafikia, unakuwa labda umeona unamkwaza. Lakini siku kama siku nakumbuka tulikuwa tumeenda bashi. Wakati tunatoka bashi tulisema twende nje ya chuo, sababu yeye alikuwa anakaa hostel na mimi nilikuwa nakaa hostel, kwa tulitoka. Ile tumetoka, yani kama tu vile kwa kuwa mtu niliona ni kitu cha kawaida kutoka naye, nikaamua kutoka naye, tukaenda tukakutana kimwili vizuri siku ya kwanza. Ila palipokucha ndio nikaja kujutia, lakini kitu nilikuwa nimeshakifanya. Kwa kuwa nishakutana naye mara ya kwanza, nikaona sio mbaya, nitaongea naye, tutakuwa tunakutana, tuko tuna akili. Kama nitakuwa nakutana naye, sababu mimi hofu yangu kubwa mimi ilikuwa ni kubeba mimba. Kwa hiyo nikamwambia tulikuwa tukutana tutakuwa ukivaa kinga. Akanambia sawa, na mimi nikawa nimeshazoea ni kitu cha kawaida, tukienda akaniambia na anataka nitoke naye, tunatoka kama kawaida. Sasa tumeenda vile, tumeenda, sasa mimi nikawa namuona kidogo anabadilika. Kwa sababu unaweza kuta mmetoka vizuri, mmeenda mmelala, then atakwambia mfano mpira umepasuka. Sasa mimi nikawa najiuliza, mara ya kwanza niliona ni kawaida kwa sababu haijawahi kutokea. Ila nikaona akikaa tena baada ya siku mbili mmeenda tena atakwambia mfano tena kitu kile kile. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, kwani huu mpira wai kila siku huwa unapasuka? Ina maana hazipo hizo kinga huwa zinakuwa zina nini? Nikaona labda ananunua labda ambazo zimeshaisha muda wake. Nikaamua mimi mwenyewe kwenda dukani. Nikanunua mimi mwenyewe, nikaenda. Ifika siku ananiambia naomba tutoke wote, nikamwambia mimi ninazo, nikampa. Tena nilimvisha mwenyewe kwa umakini, nikasema leo nataka nijue inakuwaje, kwa nini kila siku zinapasuka. Ndo tumeenda vizuri, tumekula kama kawaida, tunajua tena watu wako na mapenzi, wanakuwa vitu vingi. Tumefanya kila kitu. Sasa wakati tuna date, nikamuona kama ni kuna ile hali unakuta mtu anaishika. Sasa nikajiuliza mbona huyu mtu anaishika kwa nini? Sema ni ile tu unakuta mtu unaangalia kuibia ibia, hauna uhakika. Si kwa ni tabia yake. Hadi siku nikaja nikamuuliza kwa nini huwa unatoboa? Akanambia hapana, huwa nikitaka kutoa inapasuka. Kwa hiyo mimi huwa sitoboi. Mimi nikaona ile nini kawaida tu, hata sikuwa na wasiwasi naye kwa sababu tulikuwa tukidate, nikikaa muda period zangu naona kama kawaida. Kwa hiyo nikawa najua labda ni kitu cha kawaida. Tumeenda ikafikia wakati yeye kamaliza chuo, mimi nikabaki bado mwaka mmoja, akarudi kwao Kigoma. Kwao kule Kigoma tukawa ameniacha mimi chuoni pale bado naendelea kusoma, akaenda kwao Kigoma. Mimi pale chuoni nikabaki, tukawa tumehamishia mapenzi kwenye mtandao. Tunachati tu kwenye simu, kujuliana hali nini kwenye simu. Nashukuru Mungu tulienda hivyo hivyo mpaka na mimi ikafikia ule mwaka nikaumaliza vizuri, nikamaliza kila kitu chuoni pale. Nikarudi zangu nyumbani Kilimanjaro. Nimekaa nyumbani tunawasiliana vile vile, akaniuliza siku moja akanipigia simu akaniambia nikwambie kitu. Mimi nikamwambia sawa. Mimi nikamwambia sawa. Akanambia Nahitaji kuja kwenu. Mimi nilifurahi nikiona kama ni kitu ambacho ananitania, ikabidi nimuulize upo serious? Akaniambia ya, nahitaji kuja kwenu, nipafahamu wazazi wenu, nahitaji kukuoa. Kwa kweli kila mtu anajua jambo la kuolewa ni jambo la heri na ni nzuri, kila mtu anatamani kumuona mtoto wake akiolewa au akioa. Mimi nikamwambia sawa. Akaniambia niwaambie wazazi wangu. Mimi nikasema kuambia mama yangu ni mkali na yeye amenihimiza nisome. Ikabidi nimwambie shangazi yangu sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimemzoea sana na alikuwa mtu wa karibu kwangu. Kwa hiyo nikamwambia shangazi, ilivyokuwa shangazi akaniambia kwa kuwa umeshamaliza kusoma haina shida, we mwambie nitaongea na mama yako then utamwambia aje. Mimi nikamwambia sawa. Shangazi akaenda akaongea na baba na mama. Bahati nzuri walikubaliana, wazazi nao walifurahi wakiona ni jambo la heri. Ikabidi niitwe niulizwe, nikasema ndio namfahamu na amesema anakuja. Wakaniambia nimwambie siku ya kuja. Ilifikia tunawasiliana jioni, nikamwambia nimeshamwambia mama na siku nini, nikasema uje hamna shida. Kikweli alifurahi, hata mimi mwenyewe nilifurahi kwa sababu mama nilijua labda anaweza akakataa. Lakini kwa kuwa alishangaa nishamaliza kusoma haikuwa na shida. Nikamwambia vizuri, akaja. Sasa wakati amekuja akataka ndoa ifungwe kwa haraka. Akaja akasema anahitaji kufunga ndoa ndani ya miezi 3. So ukiangalia miezi 3 kwa tamaduni zetu na hali ya uchumi ya kwetu kidogo ipo chini. Kwa ikabidi tuombe. Akasema gharama kama za send off, kwa kuwa yeye mwenzangu alikuwa ameshamaliza chuo mbele yangu, alikuwa ashapata kazi. Kwa akasema kiasi fulani atatupiga tafu. Kwa hiyo ndani ya ile miezi tukakubali, akanioa. Sasa imefikia sasa anataka nioe ndoa ya bomani. Na kwetu sisi hapa ni Wakristo, haitaji kuolewa ndoa ya bomani. Kwa hiyo tukawa pana mvutano pale. Basi akaniambia sawa, tutaoana nini kanisani. Sababu kwa upande sisi wanawake, kwa upande wao mle naye ni Mkristo. Sema sasa sijui kwa nini alikuwa anataka tukaifungie ndoa bomani. Haya. Kwa hiyo akasema basi sawa, akaenda kwao Kigoma. Alivyoenda kwao Kigoma akaniambia baada ya siku 3 nitakutumia hela, utakuja na labda rafiki yako na dada yako na mtu kunisindikiza. Mimi nikamwambia sawa. Ameenda, nashukuru Mungu, ndani ya zile siku 3 alinitumia nauli. Nakumbuka niliondoka mimi na shangazi yangu na dada yangu tukaelekea Kigoma. Tukaenda Kigoma. Kwa kweli mimi Kigoma sio mwenyeji, lakini tulifikia maeneo ya Uvinza. Akaja pale akatuchukua tukaenda kwao. Nikaona wazazi wake. Kikweli wazazi wake mwenyewe walifurahi kuniona, kuona familia yangu, wakafurahi. Kwa ikabidi watutafutie sehemu ya kulala ili kesho pakikucha tuende wapi? Hospitali tukaangalie. Tulivyofika palipokucha asubuhi, ikabidi nimwambie kwa tamaduni za kwao kule, babake ndo alikuwa ameenda kuomba ndoa kanisani. Kwa hiyo jibu alikuwa amerudishiwa ni lazima tungekuwa tumejaza fomu kupima, anzia fomu za jumuiya, kupima, yani fomu zote ndio ziende kwa mchungaji, mchungaji ndio akubali kutufungisha ndoa. Lakini aliambiwa ile swala na wazazi wake mwenyewe hakukubaliana nalo. Niliona kama ni hataki, anasema sio lazima kwenda kupima. Mimi nikashangaa kwa nini anakataa. Babake anamwambia ndio imesemekana lazima ukapime ili nini kanisani nipeleke fomu ikuwe imekamilika na nyie mwanze mahudhurio ya semina za ndoa. Na nyie mwanze mahudhurio na semina za ndoa. Akaitika tu haya. Mimi nikajua kimeisha. Jioni tumekaa tunaongea, akanambia ile swala umekubaliana nalo?
Mimi nikamuuliza swala gani, akaniambia la kwenda kupima. Mimi nikamwambia sawa, mimi nimekubali, sina shida, nikusikilize wewe tu mume wangu. Nikaona yeye ameniambia kama wewe umekubali ni wewe, lakini mimi swala la kupima sikubali nalo hata kidogo. Mimi nikashangaa, kwa nini hutaki kwenda kupima? Akaniambia nimekwambia sikubaliani na hilo swala hata kidogo kwenda kupima. Ikawa kama ugomvi, mimi nikajua labda ni labda kapaniki au nini, nikamwacha. Tukalala pakakucha asubuhi, tukaendelea na mambo mengine. Usiku uliofika nikamwambia sasa tunatakiwa turudi kwetu kule, ili na sisi kwa sababu kwetu na sisi tulikuwa tunaandaa maandalizi yetu ya send off kila kitu, ndio turudi kwetu. Kwa hiyo vipi tukapime, ili mimi nikiondoka niondoke nikiwa nimeshamaliza kila kitu. Akawa amekataa katu katu. Nikamwambia tukapime, nikawa namuhimizia sana, akakataa katu katu. Basi ile kunifariji imefikia hatua akaniambia basi tutaenda, ila sasa hivi nenda kwanza nyumbani, alafu mimi nitakuja kule, tutaenda kupimia kule. Mimi nikamwambia sawa. Kwa hiyo tukaja tukarudi nyumbani, yaani nikawa hata shangazi naogopa kuwaambia kwa nini imekuwa hivyo, sababu kilichotutoa Kilimanjaro kuja Kigoma ni kwa ajili ya kuja kupima, na kwa sababu mwanaume mume wangu huyu alikuwa anakaa huku huku Kigoma, na ukiangalia Kigoma sisi ni sio wenyeji, ni wageni. Kuna swala lilotuleta ni hilo, lakini nilikuwa nafikiria yani kama nilichanganyikiwa, sikuwa naelewa kwa nini, sababu ile swali mwenyewe lilinifanya nikawa na wasiwasi. Tukarudi akatugaga vizuri, akatugea kiasi cha hela, tukaaga wazazi wake vizuri, nikarudi Kilimanjaro. Lakini wakati nimerudi nilikuwa najiuliza kwa nini huyu mtu kitu kidogo hivi amekataa tusiende kupima, kuna nini au pana nini kinaendelea, mbona kama sielewi. Yaani nikawa najiuliza maswali mengi mengi, yani maswali mengi mengi najiuliza. Tukarudi Kilimanjaro vizuri, huku tu tunaendelea masuala ya vikao kwa ajili ya send off, tushaambiwa nini kama kawaida. Na lakini mimi nakuwa naogopa kumwambia shangazi imefikia hivi amekataa. Nikajua labda alikuwa amepanic kwa sababu ameniambia atakuja tuongee. Nimekaa siku ya kwanza nikampigia simu akapokea vizuri, tukaongea, akaniambia nakuja. Siku ya pili hivyo hivyo. Siku ya tatu ikawa hapatikani. Mimi nikajua labda ni masuala labda ya chaji au mtandao au nini kinasumbua, akawa hapana. Nikakaa siku kama mbili hivi hapatikani. Sasa nikajiuliza mbona huyu mtu hapatikani na kuna nini? Ukiangalia kwa bahati nzuri mama yangu, shangazi yangu, wakati walikuwa wanawasiliana na wazazi wake kule, alikuwa amempa mawasiliano. Nikajaribu kumwambia shangazi, nampigia John simu naona hapatikani, kwa hiyo naomba nini? Naomba sijui ana shida gani. Shangazi akaniambia naomba kuna namba nichukue ya mama yake, labda tuwasiliane na mama yake. Akampigia, akanipa ile namba, nikampigia mama yake. Kama kawaida nikamsalimia, nikamuulizia John yupo? Akaniambia hayupo, amesema anasafiri anakuja huko. Toka lini? Toka jana. Mimi nikamwambia hadi leo sijamuona. Mimi akaniambia mimi sijui kwa nini hajafika. Tukawa kila mtu haelewi. Na mimi nikawa na wasiwasi kwa nini hajafika, labda anakuja. Nikalala tena ule usiku. Palipokucha nampigia simu tena mama, naye hapatikani. Nikajiuliza kwani kuna nini, mbona wote nawapigia simu hawapatikani? Na mimi sikuwa na namba zaidi ya mamake na ya John ambaye alikuwa mume wangu na mpenzi wangu. Ikawa ndio hivyo hawapatikani. Sasa kuwauliza, kuwaambia kwetu huku, nafikiria aibu itakuwaje. Vikao vimeshakaa, maandalizi yashafanyika, watu wote wanajua, mimi mtaani pale, yani tena watu watanielewaje au jamii itanichukuliaje? Niliwaza mengi, yani nilisikia kama ni, yani sikufichi kakaangu, niliona kama ni nakaribia kufa, lakini hapana. Niliendelea kuwaza hivyo hivyo.
Aya, kwani yani sikuficha kakaangu, yani nilisikia kama dunia inapasuka, kwa sababu niliona kama nawaza yani kila kitu kinanidondokea, kwa sababu ukiangalia aibu kwanza, uso wangu mimi nitaweka wapi? Mama zangu, wazazi wangu wote wataweka wapi uso wangu? Na mimi ukiangalia nimesoma, badala ya kuja kuifariji familia na kuja kuaibisha familia. Kwa hiyo niliwaza mengi kupita maelezo, yani niliwaza mpaka nikasema ni nini hiki. Nikajua labda ni mtandao, nikajitahidi sikukata tamaa, nikawa napiga simu, lakini nilipopiga akawa hapatikani. Na nyumbani nikawa naulizwa vipi, ikabidi siku nimwambie shangazi hali halisi ilivyokuwa. Shangazi mwenyewe hakuamini, akapiga akawa hivyo hivyo. Ikabidi shangazi awaambie akina baba. Akina baba nao hawakuamini, walinisema sana. Yaani walinisema kiasi kwamba ni kwamba ninawaibisha, nawaletea balaa. Si unajua tena wazazi washasema ni familia ya ukoo, nikaambiwa naibisha ukoo, yani maneno yote, yani lawama zote zikaja juu yangu mimi hapa. Nililia lakini basi ikafikia hatua natamani nitoroke. Lakini nishukuru Mungu shangazi yangu alinifariji, akaniambia sawa haina shida. Nikakaa naye siku ya kwanza, ikabidi atoe taarifa, ile mambo ikaisha. Nikabaki mimi kama mimi. Sasa mimi nilikuwa naogopa afya yangu itakuwaje. Wakati ule mtu mimi nilikuwa ninatoka naye na hadi nilivyoenda Kigoma nililala naye. Sasa nilikuwa najiuliza afya yangu mimi itakuwaje na nitakuwa katika wakati gani. Ikabidi nifanye, yani na mimi nitamani ni bora nikajua na mimi afya yangu, nikajua nina matatizo gani au kwa nini yule alikataa, kwa sababu gani. Nayo kwa ajili inanitia mimi pressure. Ikabidi siku niseme pote la pote liwalo na liwe. Nikafunga zangu safari na kwenda kupima. Nimeenda kupima, wakati wa kusubiria majibu kama kawaida, kwa sababu nilikuwa nishajitoa mwanga kwa kila kitu. Yaani nimekubaliana na kila kitu, nishakata tamaa yaani ya maisha, kila kitu. Ukiangalia nimesoma, badala ya kuja kuinua familia na kuja naiaibisha. Yaani niliwaza mengi kakaangu. Yaani nikifikiria sasa hivi natamani kulia, kwa sababu yani nimeharibu kila kitu, yani nimeharibu katika maisha yangu kila kitu. Nimeenda hospitali vizuri, nimekaa, tumepima, daktari kanipima vizuri. Wakati wa kusubiria majibu, kama kakaangu unavyojua, ni mgumu. Na ni mgumu kweli. Yaani niliwaza, yani kila kitu niliwaza matukio. Na ukiangalia nilikuwa sijawahi kuwa na mwanaume zaidi yake yeye. Kwa hiyo nilikaa majibu kama nesi anavyokuwa ameshauri kabla majibu hajaja. Nikamuelezea hali halisi kwa nini nimekuja kupima. Nikamwambia kila kitu, yani historia ya maisha yangu ilivyokuwa hadi ilivyofikia. Kwa wakati majibu yalivyokuja, nikaambiwa nimtafute mtu wa karibu yangu, kwa sababu yani niko na nane, nikasema nipo mwenyewe. Wakaniambia naomba utafute mtu wa karibu yako ndo tukupe naye majibu. Mimi nikamwambia hapana, nimekuja kupima mwenyewe. Yaani nakubaliana na kila hali, yani kila chochote kile nakubaliana nacho. Yaani wewe nipe tu mimi ni mzima, sio mzima, yani nipe tu majibu yangu yote. Akaniambia sawa, haina budi. Akanigea majibu yangu. Akaniambia nimeathirika na nina ujauzito. Yaani sikufichi kakaangu, nilikaa kama nusu saa nzima sielewi, nasikia kama ni kizunguzungu, nina karibia yani hata kufariki. Akabidi yani anitulize kwa sababu nililia, yani nililia kama mtoto. Nililia yani zaidi hata, yani nililia hadi walikuwa wananishangaa watu, wauguzi wanakuja wananishangaa. Nini? Sababu najua maisha yangu pale ndo yameharibika. Kwa sababu na mtoto na mimba, nimeachiwa, ameniachia virusi vya ukimwi. Ukiangalia mimi ndo natakiwa ni inue familia, ndo mimi niko tegemezi. Kwa hiyo ikawa ni kila kitu nimeharibu. Yaani sikuelewa nini. Yaani nilijikuta tu mimi nimekaa tu mahali Tu nje tu nimekaa nawaza tu, nawaza tu. Kwa sasa hivi kakaangu, yaani ndo kama unavyoniona, baada ya kutoka pale na ule ujauzito wangu nilikuja, kwa bahati nzuri au sio mbaya, alitokea mamangu mdogo, ndo alikuwa mtu wa kunifariji, anayekaa Dar es Salaam, anakaa maeneo ya Mikocheni. Akabidi kwa sababu ile aibu pale kijijini, nikifikiria ninabaki na ujauzito wangu, mimba haifichwi kakaangu, mimba inakuwa. Ukiangalia ili ilibaki kuwa kama siri, kwa nimeathirika sababu wangenitenga. Lakini familia yangu, baba na mama na shangazi na yule mamangu mdogo alijua kile kitu. Kwa mamangu mdogo alichukua ili kunisitiri, anakaa Mikocheni, akanichukua hata je nikae naye tu pale kwa ule muda mpaka afya yangu itakaporudi vizuri, sababu nilidhoofika. Kwa hiyo tumekuja Dar es Salaam, nashukuru Mungu ilifikia wakati akaja akanipigia simu nyumbani, nikabidi nitoke kwetu Kilimanjaro kuja Dar es Salaam. Nikakaa Mikocheni, nikakaa, nimekaa naye sana. Yeye anafanya biashara ya kuuza karanga na biskuti, biashara ya ndogo ndogo tu barabarani. Kwa wakati mwingine nilikuwa namsaidia. Nashukuru Mungu amenisaidia, kanifundisha na mimi biashara kidogo kidogo hivyo. Nimekaa pale kwake, yaani nikawa nishazoea ile hali, kwa sababu unajua unapoenda kule tena hospitalini, yaani wanatupa yani mafunzo, mbinu nyingi. Kwa hiyo nikawa dawa nazingatia, nimezoea ile hali. Kwa hiyo nimekuja, nimezoea, nimejifungua mtoto wangu ndo kama unavyomuona hivi. Nilivyokuwa unajua na mimi naweza kufanya biashara, ikabidi na mimi nipange, ikabidi nihamie huku Tabata. Na huku ndo kama unavyoniona nafanya biashara yangu hii hapa, namkuza mtoto wangu hivi, maisha yanaenda. Lakini yaani nawafundisha sana watu. Mimi ni kama nilipuuzia, lakini imekuja imeniumiza, imenikosti sana. Kwa sababu ukiangalia,
Okay dada, labda ushauri wako ni nini? Ni kutoka na hili tukio labda ambalo limetokea.
ushauri wangu mimi ni yaani kuwashauri au ni kuwaambia wanaume, kama unajua umeumia au haupo vizuri kiafya au upo vizuri kiafya, usipende kumuumiza mwenzako. Hawezi jua mimi niko na malengo gani, na mimi kweli nilimpenda kutoka moyoni, lakini kumbe yeye alikuwa tayari anajua ameshaumia, alikuwa mimi kama mimi kuniangamiza. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sijakata tamaa, japokuwa nimepoteza, nimebaki hapa na mtoto, nina baki na HIV yangu, lakini sikati tamaa, napambana na maisha. Kuona naomba watu sio mnatufanyia vibaya.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.